Siamini ile penalti, siamini mimi. Na wao wameona kwanza, nimewaambia walete kalamu na copybook. Sasa kwenye kipindi cha kwanza amkuona tactic.
Kipindi ya pili ilikuwaje?
Kipindi cha pili ile joto
Ikawatoa mchezoni.
ikawatoa mchezoni. Sasa kwa Mkapa bora mtu afe. Kwanza mmefurahi na mchezo, mkufurahi?
Tumefurahia.
Tuache magoli, tuseme construction.
Yaani magoli ndo raha ya mchezo sasa.
Tuangalie, sikia nikwambia, unaweza kufunga magoli na kuonesha mpira wa hali ya juu. Uko unaniambia timu iko na bilioni 27 inafuraha kucheza na timu yenye iko na laki budget ya laki 2 kwa mwaka, wana celebrate wanafunga goli 4.
Ili itakiwa mfungwe ngapi?
Sisi ndio tumefunga.
Kwa
Mlitakiwa mfungwe ngapi?
Sisi ndio tumefunga.
Mlitaka mfungwe ngapi sasa?
hiyo mnatoka mnafurahia zile nne ni afadhali ni ndogo.
Sisi hatufurahie zile 4. Kwanza napoa pongezi kocha wetu Paris na wachezaji wangu wamefanya kila chochote. Sasa cha pili, timu ya Yanga imeonyesha kwamba ni timu nzuri. Sasa tungojee mechi ya marudio ituonyeshe kama ni timu kubwa. Nakwambia wale ni wa vijana kwanza. Na hapa pongezi, mwaka wa kwanza wako kwenye daraja la kwanza. Sawa. Timu ya Yanga gisi imeprepare ile match, wangewapa muda, wangefanya pre-season hata Amerika, USA kwa kuandaa mechi ya VITAL'O. Si ndio? Mliona nguvu wametumikisha. Sawa. Miche nawaambia kuna mechi ya marudio. Sawa, kama mnaaminia football. Leo tunaitika tumepigwa bao 4.
Ambazo wao unasema kwamba ni chache.
Lakini mimi naitika 3 kwanza. Sawa. Nakwambia kwamba mechi ya marudio muwe pale Mkapa, na tena mwenyewe wana habari muje mapema.
Naamini mtaonyesha kitu cha tofauti na leo.
Mimi Yanga sitasawazisha 4-0, nitampiga 4 na niongezee goli 1.